Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni, pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Unaendelea kuifuatilia. Hii ni Zoomer Online TV, sehemu pekee mtazamaji unaweza kupata taarifa lukuki za michezo pamoja na burudani. Lakini kwa sasa ni wasaa wetu wana michezo kuweza kuzungumza yale yote ya kimichezo. Tunaangazia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambapo Jumapili hii kikosi cha mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya Tanzania Bara, Dar es Salaam Young Africans, vijana kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani pale jijini Dar es Salaam, wameshuka dimbani kuikabili Mtibwa Sugar, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo kikosi cha Yanga kimeibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar, mechi ya ligi kuu bara iliyochezwa huko Dar es Salaam. Ushindi huo umepatikana kupitia bao pekee lilofungwa na David Ndama Falcao Molinga mnamo dakika ya 51 akipokea pasi kutoka kwa Ditram Adrian Nchimbi Mwite Duma. Yanga imelipiza kisasi dhidi ya Mtibwa ikiwa na kumbukumbu ya kutolewa kunako Mapinduzi Cup kwa mikwaju ya penati. Yanga haitaisahau Mtibwa Sugar iliyowafunga bao 1-0 katika mchezo wa raundi ya pili ya ligi kuu msimu uliopita uliochezwa Aprili mwaka jana huko mkoani Morogoro. Aidha, zimekutana tena msimu huu kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi hatua ya nusu fainali na kutoka sare ya bao 1-1, Mtibwa wao wakisawazisha mnamo dakika za jioni kabisa, lakini mikwaju ya penalti ikaweza kuondosha Dar es Salaam Young Africans, ambapo Mtibwa alipata ushindi wa penalti 4-2 na kufuzu katika hatua ya fainali. Leo zimekutana katika mchezo wa ligi kuu, huku mashabiki wa Yanga wakitamba kwa kulipa kisasi kwa sababu mara ya mwisho kukutana kwenye uwanja huo raundi ya kwanza msimu uliopita, Yanga iliibuka na ushindi wa mabao 2-1. Timu zote zinakutana, Yanga ikiwa na kumbukumbu ya kupata ushindi ugenini katika mchezo uliopita kwa mabao 3-1 dhidi ya Singida United, huku Mtibwa Sugar ikitoka kwa kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya wana Lambalamba Azam FC katika uwanja huo wa Taifa. Kabla ya mchezo wa hivi leo, Yanga imeshuka dimbani ikiwa nafasi ya 6 kwa alama 28, huku Mtibwa Sugar wao wakishuka ikiwa nafasi ya 10 kwa alama 23, na kumalizika kwa mchezo huo kunaifanya Yanga kusonga hadi nafasi ya 4 wakiwa na alama zao 31. Mechi hiyo imeweza kuwa ngumu kwa sababu mara nyingi zinapokutana kila mmoja hucheza kwa ushindani wa hali ya juu, na wachezaji wa kuchungwa ni Bernard Morrison ambaye katika michezo miwili amefunga bao moja na kutoa pasi mbili za mabao. Yikpe Agmain David Molinga ambaye yeye ndiye aliyewapa raha mashabiki wa Yanga, na kwa Mtibwa Sugar ni Ismail Aidan Jafari Kibaya ambao pia wamekuwa wakisumbua pia. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Mbeya City kutoka mkoani Mbeya wakialika Azam FC kwenye uwanja wa Samora Iringa, na Mbeya City imeshuka dimbani ikiwa kwenye mstari wa kushuka daraja ikiwa na alama 13, huku Azam FC ikishika nafasi ya pili kwa msimamo ikiwa na alama 34. Mara baada ya mchezo huo matokeo ni 1-1, Azam wao wakisawazisha katika dakika za jioni. Timu zote mbili zilikuwa na uhitaji wa matokeo mazuri, Azam ikitaka kuendelea kubaki katika nafasi yake na Mbeya City kujiondoa kwenye mstari wa kushuka daraja. Hii ni Zoomer Online TV, update za kimichezo. Mimi ni King Alhaji Zuberi Mputa. Endelea kuifuatilia Zoomer Online TV.